Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali ameyasema hayo wakati akihutubia waumini wa dini ya Kiislamu katika Baraza la Idil Haji lililofanyika kitaifa katika viwanja vya msikiti wa Vuchama Ugweno, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro.
Serikali iko macho na macho hayakugubikwa na kitu kingine chochote isipokuwa nuru ya kuona kwa uwazi kabisa na kufanya yale ambayo tunaamini yatatuletea faida kubwa sana katika nchi yetu, kwa sisi na kwa vizazi vijavyo. Tuna wajibu wa kuwarithisha vizazi vinavyokuja nchi iliyokuwa tulivu, iliyokuwa salama, iliyokuwa imejengeka katika misingi inayopendeza pale popote duniani. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, ni sahihi na vile vile ni vyema tukaendelea kutumia misikiti kama tunavyofanya kwa ajili ya kujenga amani na utulivu katika nchi yetu. Tuna wajibu wa kuhubiri vitu hivyo kwa sababu ndio vitu vitaweza kudumisha fursa na haki ya kila mtu kuabudu na kuamini kile alichokuwa mwenyewe anaamini ndio sahihi.
Kwa upande wake, Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Ismaili Makusanya na Katibu Mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania Sheikh Suleimani Lolila wamewataka waumini kufuata maadili ya Mtume Muhammad na kuepuka vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani katika nchi na kutaja siasa na dini kuwa chanzo cha matukio ya kuvunjika kwa amani katika nchi.
Kuvunja amani na utulivu wanajulikanwa. Sasa kama itakuwa ni Dar es Salaam, kama itakuwa katika mkoa wowote, wachunguzwe, waone, wapewe ushauri mara ya mwanzo, mara ya pili, mara ya tatu. Ikishindikana, basi kila mtu kuna mahala anakotoka asili yake. Kama akiwa huyu anayetaka kutuletea vurugu katika nchi yetu hii, labda katika mkoa fulani, na yeye ni mtu wa Singida, basi arejeshwe kwao Singida huko.
Hivyo basi, kwa wakati tunasherehekea sikukuu hii adhimu, tunawahimiza Waislamu wote na wananchi kwa ujumla kuiona amani tuliyonayo hapa Tanzania kama tunu ya Mwenyezi Mungu aliyotujalia. Yapo mataifa mengi ambayo hivi sasa kwa kutoithamini amani wapo katika matatizo makubwa. Watu wanahangaika, wanataabika na hawawezi tena kurejesha amani walioipoteza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na kutuepusha na uvunjifu wa amani.
Waumini wa dini ya Kiislamu kote nchini wanaadhimisha sikukuu ya Idil Haji kwa kuchinja wanyama, kukumbuka tukio la Nabii Ibrahimu kumchinja mwanaye Ismaili kama sadaka. Badala yake akaamriwa na Mwenyezi Mungu kumchinja mwanakondoo aliyeshuka kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Nikiripoti kutoka Mwanga, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.